Ulisema iweni watakatifu kama wewe ulivyo mtakatifu, na hatuwezi wenyewe. Uwezo nao wewe Bwana Yesu. Kitu utafutacho Bwana Yesu ni mtu awe wazi. Ulisema tukisema ya kwamba hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe, lakini tukizungama dhambi zetu, wewe ni mwaminifu na wa haki, unatusafisha na udhalimu wote, na unatamani kufanya kazi katikati ya watu wako ili ujitukuze maishani mwao. Umetuweka chini ya jua Bwana, utukuke maishani mwetu, mataifa wakutukuze wewe kwa uzima na amani na kufanikiwa chini ya jua. Lakini umeona Bwana watu wako wamerudi kurudia njia za kale za kwanza walizozitubia, walizoziungama. Shetani amewafanya waishi maisha ya hila, mtu na mkewe, mwana na wazazi wake, mtu na jirani yake. Ponya maisha hayo Baba, ukamjalie kila mmoja kukuogopa wewe. Hofu ya Mungu iumbike ndani ya kila mmoja, akijua ya kwamba duniani hapa apandacho mtu ndicho atakachovuna, na uwezo wa kuokoa mwanadamu una wewe Bwana Yesu, maana awezaye kutulinda tusijikwae ni wewe Mungu mkuu katika Kristo Bwana wetu. Uwezo una wewe, ukuu na utukufu tangu milele na sasa na hata milele. Hatuwezi wenyewe, atuokoaye ni wewe Bwana Yesu. Mjalie kila mmoja ile kiu na njaa ya kutakasika, kiu na njaa ya kushinda mabaya, ajue ya kwamba hawezi mwenyewe, bali akuamini wewe tangu mdogo hata mkubwa. Maana wewe hufanyi kazi mahali kuna machafu, unafanya kazi palipotakasika. Sante Bwana kutenda kutimiza. Ndugu mpendwa, upendwaye na Bwana Yesu, kataa kuishi kanisani wokovuni maisha ya hila.
Beloved, most loved by the Lord Jesus, reject to live in church, in salvation pretendingly.
Apandacho mtu ndicho atavuna.
What one sows is what he'll reap.
Kataa kuishi maisha ya hila na mkeo na mumeo.
Reject to live in pretense with your wife and your husband.
Kuna dhambi imekushinda, ilete kwa Bwana Yesu, lete kwa Yesu.
The sin burdening you, bring to the Lord Jesus. Bring to Jesus.
Yesu ana uwezo wa kutakasa wewe mama na wewe kijana.
Jesus has the power to cleanse you, mama, and cleanse you, boy.
Unahuzunisha wazazi kwa mwenendo yako, na mama akihuzunika moyoni mwake ni laana.
You are grieving your parents because of your conduct. When your mother is grieved, that's a curse unto you.
Kesho utaona nguvu mbaya zinakuja, watafuta mema hayaji, maana umeishi dhambini wakati Yesu alisulubiwa kwa ajili yako.
Tomorrow forces will come unto you. You will seek for good, nothing will happen. Because you live in sin at the time Jesus was crucified for your sake.
Baba na mama ni wafalme chini ya jua.
Your father and your mother are kings and queens under the sun.
Kataa kutembea njia za kuwahuzunisha.
Reject to walk and grieve in them.
Uko college, uko chuoni, wapi?
In college, whether in universities,
Kataa kuishi maisha ya anasa, ya zinaa, ya machafu.
reject to live in a defiled life.
Hivyo unamtenda Mungu dhambi hata baba asipokuona.
That way you're committing sin to God, even if your father doesn't see you.
Usiishi maisha ya hila mbele za wazazi wako, maana kesho yako inategemea leo unatenda nini na unapanda nini.
Don't live pretending before your parents, because your future depends on what you are doing today and what are you sowing.
Hukumu ya Mungu haiji haraka.
The condemnation of God doesn't come easily.
Na ikiwa Yesu ana uwezo, basi njoo kwake, njoo kwake, mwambie Bwana, nisamehe, uniponye maisha ya hila, nimekataa kuishi maisha ya hila.
And if Jesus has the power, now come unto him. Come unto him, Jesus. Tell him, Lord, forgive me and heal me from pretense. I've rejected to live pretendingly.
Bwana uniokoe kuishi maisha ya hila, kujiona ni kitu na misikitu.
Lord, save me. Living pretendingly. Feeling something yet I'm nothing.
Uniumbie hofu ya Mungu ndani mwangu, mkuogope wewe, maana kesho yangu inategemea leo, na Yesu una uwezo wa kunitakasa.
Creating me the fear of God. In me to fear you. Because my future depends on today. And Jesus, you have the power to cleanse me.
Yeye anatakasa waaminio na watakao.
He cleanses those who believe and those who want.
Hebu tumuombeni Bwana Yesu.
Let's pray to the Lord Jesus.
Baba, tunakushukuru Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, ulianza nasi vyema Bwana Yesu. Kanisa lako ulilompa baba mwanzilishi, hofu ile ya kwanza uturegeshee Baba, hofu ile ya kwanza mbele zako turegeshee Bwana. Unaona vijana, wasichana, wa mama kwa wazee, hofu imeondoka, wanaogopa watu watatu, wanadamu watamtenda nini? Wapewe kukuogopa wewe Mungu mwenye uwezo wa kuisha na kufisha ni wewe Bwana. Kila mmoja aumbike hofu ya Mungu, kila mmoja aumbike hofu ya Mungu, akuogope wewe Bwana, maana wewe huna upendeleo Bwana Yesu. Asante Baba, tunakushukuru kwa Nakushukuru mchungaji mwema, mfalme wa mbingu na nchi. Unafanya kazi na wakuchao, wakuogopao, wenye hofu ya Mungu. Asante Bwana Yesu. Wewe ni Mungu mwenye wivu, ukae mahali pachafu, unakaa mahali pa moyo uliotubu na kunyenyekea. Asante Baba, nakushukuru. Mfalme wa mbingu na nchi. Shukuru Baba. Ponya ile Baba watu wako walio hapa, walio nje. Roho ya ila uponye watu wako Bwana mfalme wa mbingu na nchi. Nakushukuru mchungaji mwema. Roho ya ila ponya watu wako Baba, ukamuumbie kila mmoja mkubwa kwa mdogo hofu ya Mungu Baba. Kila mmoja akuogope wewe Bwana Mungu wa missionari. Ulituita tuwe kanisa takatifu. Asante, tunakushukuru. Asante Baba, tunakutukuza. Asante Bwana, tunakushukuru. Kumjalia kila mmoja hofu ya Mungu. Asante, tunakushukuru. Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi. Uliahidi Bwana kutakasia watu wawe kanisa takatifu wenye juhudi katika mema. Asante Bwana Yesu, tunakushukuru. Tunakushukuru Baba, mfalme wa mbingu na nchi. Asante. Tunakushukuru Baba Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi. Asante. Haleluya.